Vijana ndiyo dhamana ya Chama cha Mapinduzi.
Mtazamaji wa Faruku Online TV, hapa ni ukumbi wa chuo cha Sauti kilichopo hapa manispaa Mtwara Mikindani, ambapo leo hii mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa MNEC ndugu Ramadhani Mlao amefanya uzinduzi rasmi wa kongamano la Senate kwa maana vyuo na vyuo vikuu kwa hapa mkoani Mtwara. Kongamano hili likiwa na lengo la kuonyesha fursa kwa wanafunzi hawa ambao wapo hapa mkoani Mtwara, ikiwa fursa za kiuchumi kwa kama vile bandari na maeneo mengine. Mara baada ya ufunguzi huu basi tumezungumza na baadhi ya wanafunzi. Je, hiki ambacho wamekipata hapa kwa kiasi gani wanaenda kukifanyia kazi ili sasa kuhakikisha basi wanakuwa sehemu mojawapo ya kujiajiri kwenye masuala mazima ya kiuchumi?
Kwa jina naitwa Christopher Bosco Ngalapa, ni katibu wa MASA tawi la Sauti Mtwara. Leo hii tumepata ugeni hapa chuoni kwetu. Leo hii tumepata ugeni mkoa wa Mtwara wa ndugu Ramadhani Mlao ambaye ni mjumbe wa CCM Taifa. Ndugu kaongelea mambo makubwa mengi, hususan kaongelea habari za fursa za harakati za vijana, namna ya kujitoa kuwa wazalendo, pamoja na kuangazia zile sekta nyeti ambazo zipo katika mkoa wetu pamoja na taifa letu. Kwa kumshukuru na kumwongelea mema na kumwombea mema, naweza kusema kwamba namtakia kila laheri kwenye majukumu yake, na pia tumeupokea ujumbe wake, na sisi kama wanamtwara tuko tayari kuendana na maneno yake, kufanya yale aliyokuwa chanya ambayo ameongea leo hii. Mimi kama katibu wa MASA hapa kwetu naahidi mema na mazuri na yajayo yanafurahisha. Asante.
Kwa majina naitwa Seif Madonji, ni mjumbe wa baraza la UVCCM kutokea vyuo na vyuo vikuu. Kwa hiyo kwa kutokana na kongamano la leo hii kutoka kwa Mheshimiwa Ramadhani Mlao ambaye ni MNEC, yani mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, umeibua vijana wa Mtwara na wanavyuo hususan wahitimu kupata fursa mbalimbali ambazo zinapatikana kutokana na wadau mbalimbali ambao wamekuja kutoa mada hii leo, tukizungumzia wadau wa TAKUKURU, wadau wa PPRA, TPA, pia watu wa afya. Hawa watu pia tukizungumzia watu wa afya wametoa mwanga kwa vijana nini kifanyike kulinda afya zao, kwani hakuna maendeleo pasi na afya bora. Tukizungumzia vijana wa bandari, wadau wa bandari nao wametoa fursa mbalimbali ikiwemo vijana kujiajiri bandarini. Amesema pale kwamba kuna fursa zimejaa sasa hivi, magari mengi sasa hivi yanashuka Mtwara, hivyo kuna fursa ambayo imebaki pale bandarini ikiwemo kuandaa mabango ya road wide zile ambao hakuna watu ambao, kwa hiyo watu wa bandari wamejaribu kutoa fursa hizo. Pia watu wa TAKUKURU wametoa maoni yao au mchango wao kutokana na hili jambo, ambao wameeleza kwamba ni muhimu vijana wa vyuo na vyuo vikuu kujiepusha na vitendo vya rushwa, pia kutoa taarifa endapo kuna jambo lolote la rushwa linatokea.
Tumezungumza mwenyekiti wa Seneti kwa mkoa huu wa Mtwara, alikuwa na haya ya
Jina naitwa Elias Menard Marekela, ni mwenyekiti wa idara ya vyuo na vyuo vikuu mkoa huu wa Mtwara. Leo tarehe 30 ya mwezi wa tano tumefungua rasmi kongamano letu la vijana wa vyuo na vyuo vikuu ambao tumelipa jina la Mtwara University Summit, Mtwara University Summit Life in and After Campus, yani maisha ndani ya chuo na baada ya chuo. Kongamano hili limelenga kuwaelimisha na kuwafungua vijana kuzitambua fursa mbalimbali zinazopatikana ndani ya mkoa huu wa Mtwara. Tukianza na maeneo ya bandari, TRA na maeneo mengine ambayo humo kupitia maeneo tofauti tunaweza tukaziona fursa mbalimbali ambazo zinaweza kumnyanyua kijana kwenda kwenye hatua moja au hatua nyingine. Fursa hili, kongamano letu leo limekusanya vijana zaidi ya 800. Tumekusanyika mahali hapa katika ukumbi wa MTR 6 maeneo ya Sauti, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kongamano limeenda vizuri, na bila shaka sasa vijana wametoka na hali mpya, nguvu mpya ya kwenda kuzitafuta fursa ambazo zimeletwa na Daktari Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kutokea hapa chuo kikuu cha Sauti kilichopo hapa manispaa Mtwara Mikindani, mimi sina ziada. Naitwa Faruku Munyani. Hii ni Faruku Online TV. Bye bye.